Liko lango moja tu. Lango likifungwa, Biblia inasema halitafunguliwa tena, halitafunguliwa tena. Kama safina ilivyofungwa, haikufunguliwa tena. Makaburi yakawa anatoka. Ninatangaza tena leo, liko jina, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu. Linasamehe dhambi, linatakasa, linaponya. Kulikuwa kuna wakoma 10. Biblia inasema kulikuwa kuna wakoma 10. Wale wakoma walipofika kwa Yesu, walitakasika ukoma. Yesu aliwaponya, Yesu aliwaponya. Yuko Yesu leo, anataka kuponya jinsi ulivyo, anataka kufungua kwenye maisha yako, anataka kusaidia leo, anataka bariki maisha yako, anataka kuinua kitofauti yako, anataka kubariki tena, anataka kutoka kwenye utumwa wewe. Ndio, amekuja Bwana. Lakini liko jina la Yesu, liko jina la Yesu. Jioni ya leo liko jina la Yesu. Jioni ya leo liko jina la Yesu. Jioni ya leo liko jina la Yesu. Anza kuingia ndani ya safina, ndani ya safina, ndani ya safina, ndani ya safina, anza kuingia leo. Jioni ya leo anza kuingia ndani ya safina. Yesu anakupenda jinsi ulivyo. Ndio maana akamtoa mwanawe pekee ili wewe uwe na uzima, ili uwe na uhai. Usiwaamini waganga, usiwaamini wachawi. Leo liko jina lipitalo majina yote, jina tulilokirimiwa, jina lenye uzima, jina lenye afya. Ukiliita tu jina la Yesu, unaona mambo yanabadilika, unaona biashara inabadilika, unaona watoto wanakuwa na akili, wanaanza kuwa na akili. Jina, jina. Kulikuwa kuna majina mengi, mpaka wakina Tembo walikuwemo, wakina Sungura walikuwemo, walikufa, lakini jina lililobakia ni jina la mwanaume mmoja tu, anaitwa Yesu Kristo, Simba kabila la Yuda. Amekuja kutoa kwenye uovu, amekuja kutoa kwenye shida ulizonazo, anataka abadilishe maisha yako.